Yes, first of all and first and foremost ni kwamba guys, welcome to my live. Let me just invite some of our guests here. I just want to invite some of our guests here. Yes. So guys, I'm going to invite some of our guests here and we have a lot of discussion to do. Before that, let me just do one, two here. Let me just do some settings. Yes. To my amazing people, my name is Edgar Odhiambo and I am a freelancer journalist from Nairobi, Kenya. And there is a lot of clarification, guys, tulikuwa tunataka tufanye. First of all, Yvonne, welcome. Eh? How are you doing, Yvonne?
Thank you so much. Thank you so much.
How are you doing, by the way?
I'm fine, and I thank God for everything. He has been so much faithful to us.
True. So first and foremost, Yvonne, yesterday we had a discussion somewhere and we had to discuss a lot of issues affecting more so some of our ladies, and more so tulikuwa tunaongelea sana one of our own ambaye anafahamika kama Anita. And I just want to know exactly wewe kama sasa hivi what according to wewe venye unaona vitu zinaendelea kwenye mitandao za kijamii, like everybody all over the social media is talking about 1 2 3 concerning Anita. What is your intake on this?
For me, what I will only say is that Grace should not take sides. Grace should not defend her supervisors. Grace should work. She has a very big team that is in Saudi Arabia, and those girls are looking upon Grace to be assisted in one way or another. This issue about Anita, I think that we need to have Grace needs to understand Anita with the bitterness she had. Despite her going through a lot of stress, her being beaten in the office, her being snatched the phone. So some other evidences she's requesting people that Anita should give might not be there. But you find that these evidences, other people are having it. Because if you look at the girls who are with Anita in the office, these girls are able to tell, they're able to tell people this, ya kwamba Anita was beaten. Anita went through a lot. Anita was being forced to make some videos claiming that she's okay. So we cannot keep on playing these monkey games anymore, because we are the people who are suffering. And if Grace wants to be very wise, wants to sustain or to maintain her dignity, the name of her agency, then what she's supposed to do is to root out all the supervisors, the so-called supervisors who are working with her, because these people are so much ignorant, very much abusive. You imagine you are being denied access to access your own phone. You cannot, after job, you cannot come and use your phone freely. So how does she expect Anita to have evidence whereby she has recorded what was happening on that particular day? So what I'm just telling Grace is that we cannot blame Anita. The blame is on the supervisors. The supervisors are the people who had all these dramas. If at all, we are being told that we are not supposed to sign anything, and if at all it was a must Anita to sign that paper, then actually we could have the supervisor who could be able to translate that letter or to translate that particular item she was being given to sign for her to sign. But we cannot continue this way. We cannot continue this way as our girls continue suffering, as our girls continue being mistreated. That is not right. We need to be very much vigilant as Kadamas, as migrant workers in Gulf. We have to be very much vigilant. The statement that The statement that Grace is clinging on, that statement has the root cause of it. It has the root cause of it. The root cause of that statement is Anita signing a paper in Arabic that she doesn't understand. In the previous years, you've heard people have gone missing, and when you find their bodies, their bodies have no vital organs. So Grace should not cover up her supervisors. She should not cover up her supervisors. She needs to be very much smart. She needs to be very much vocal in ensuring that all these things that the girls are raising, they are being attended to. A woman mistreating another woman, a fellow woman, that is immature. It is so much sad. Everybody saw what was happening. She's running maybe to do one or two things. But let me tell Grace that this issue was reported by the family of Anita. And that is why, and the Gulf team members are the people who gave out even those police, who sent the police to the airport to rescue Anita. She's saying that she needs evidences. Which kind of evidence does she need when Anita is on a wheelchair? Which kind of evidence does she need if Anita is on a wheelchair?
True, true, true.
Grace should stop these shenanigans. These small, small dramas, Grace should stop it. She needs to be very much, she needs to protect Kadama, because if you look at Article 87, if you look at Section 87, Chapter 1 of Employment Act 2007 of Kenyan Constitution, we have a form that we sign, the agent sign, and this form gives the employer, the employee, that is a, let us say maybe it is a Kadama, for example, it gives her surety that this agent is going to give her security and she's going to get whole of her salary. That is what it entails. When you come to this issue of Saudi, in Saudi government, if you have not finished 2 years contract and such an issue arises, then there are some of the procedures that you follow so that you are compensated for the remaining month and the employer or the company bears for your return ticket, and they have to give you the salary for the remaining month. If there is something like damages or whatever, they have to pay for it. So when Anita was talking maybe such kind of words, those are words that came from her, and maybe she has a good knowledge of what she was talking about. We have laws in Saudi Arabia that protect employees and the employers. So my prayer is that all agents, I'm not only talking about Muthuma, all agents, we need to work together. As for me, I don't like these issues of fighting. I believe in solving issues amicably without abuses. But this issue of abuses is one that is escalating this war to another level. The people this might be the one that has made Anita to speak the kind of words she spoke. And we might say that if she gets a good lawyer, we might say that why was this document written in Arabic not being translated to Anita and her being forced to sign the document? What was that document meant for? Why did the supervisor not come and translate the document to Anita? She had a right. That is her right according to the Constitution of Saudi Arabia. She has a right for her to be interpreted the law or for her to be interpreted any document of her signing. Because when we come from Kenya, You are being told you are not supposed to sign any document until your supervisor comes to interpret it for you so that you can be able to sign the document. And if possible, you are supposed to be given a document written. If you are a learned, you'll be given a section of Arabic and English. So you will be able to read whatever the document is and sign it. Or if you are not that learned, they will simplify it further into Swahili so that you can understand it. If you don't understand Swahili very well, they will interpret it in your native language for you to understand what you are signing for. So this issue of her maybe rushing right, left, center, I don't think if it is the right thing. It will get her into a trap. Maybe she will live to regret the rest of her life, because there are so many girls who are complaining, and these girls are coming with a lot of testimonies about Muthuma Agency. So I hope wherever she is, she's going to take the right channel. She's going to solve these issues amicably and find a solution. Okay, we have supervisors who are mistreating these children, these girls. I heard in the morning her saying that there is nobody who is fighting the, nobody is beating the girls in the office, which is a wrong statement when these girls are now coming with evidences. So and so was beaten. She says no Mwarabu beats girls. I will give her a case of Caro. Caro was beaten, Dominta was beaten. Nobody was giving them justice. They came up to me as their sister. We had to talk. I had to talk to their sponsors. For Caro, she had to run away because that lady was so much ruthless.
Let me welcome Pam.
So we
Let me welcome Pam. Eh? Yvonne, let me welcome Pam. Pam is also watching us here, and thank you.
Okay, thank you.
Thank you for coming, Pam. Eh? We had so many things to clarify.
Thank you, thank you.
Yeah.
Okay.
Thank you. Welcome, Pam.
Karibu, asante. Asante sana.
Welcome so much, Pam.
Asante sana.
Yes.
Asante sana. Karibu Chanti. Nakuona, asante sana kwa kuja kwako.
Asante sana, asante.
Unakaribishwa sana.
True. So guys, the kind of discussion we're having hapa ni kwamba we have a lot of cases, like kuna issues ambazo zinakuwa arise, and most of these people who are talking about story Anita, most of them doesn't understand really what Anita really went through. So the main reason why we decided to have this kind of broadcast ni kwamba we got to understand exactly kila msichana ambaye some of these wale ambao walipata kuinteract na Anita while she was the other side, people who exactly knows the knowledge exactly what is happening the other side pia can also come in and chip in to tell us exactly, because most of these people wanaongea things that they really don't understand Anita ali go through nini, you see. Now everybody comes in through the social media. I don't know why they are creating chaos, or I don't know, they are there to create and look for followers. Also that inaweza kuwa ndio chanzo kikubwa sana, yeah. The main reason why, guys, I've decided to come here because I think this platform is a bit somehow conducive, and it allows wide coverage of people. Like we can be here 10 people to discuss the same issue and come up with a solution, you see. So I'll be giving everybody an opportunity to talk and exactly explain to us if you guys or you once interacted with Anita or else umekuwa, you guys may like you know exactly how it happens the other side. Eh? So let me first of all give Pam chance also to Pam. What do you have to say about the issue of Anita?
Okay. Mimi kwanza namshukuru Mungu kwa siku ya leo, ni mwema, na namshukuru Mungu pia kwa uhai wa Anita na umbali alimtoa na umbali amemfikisha sasa. Mimi na Anita Tulikuja siku moja Saudi Arabia akitoka mazishi. Kwa hivyo Anita ni dada ambaye ninajua. By the way, nilikuwa kwa kilio sana. Kwanza, mara ya kwanza nikipokea ripoti ya Anita, nilipokea ya kuwa Anita alibebwa ofisini na hajulikani yuko wapi, ni hospitali penye alipelekwa hajulikani yuko wapi, na mpaka kuna ripoti zilikuja ya kuwa Anita alibebwa kama ashakufa. Nilikuwa na machungu by the way, nilikuwa na huzuni sana. Nilianza kufuatilia kujua nini kilifanyika kwa Anita. Kile kilifanyika kwa Anita ni kwamba Anita, kuna uongo fulani inaenea ya kuwa Anita alikuwa anakaa ofisini aendi kazini. Hiyo ni uongo, ninapinga uongo ambayo alisema ya kuwa Anita alikuwa amekaa ofisini 3 months, ati ndiye ameenda kazi 2 days akawa amerudishwa. Wanamwambia asaini aingie ofisini na akawa anakataa, ndio maana wakapigana na mfanyikazi mwenzake. Kwanza ni hapo hivyo ninataka kumkanusha Madam Grace ya kuwa hiyo ni uongo, kwa sababu mimi niko kampuni moja na Anita. Hakuna saini yenye tuna saini tukitoka ofisini kwenda kwa client ama kwa boss, kwa sponsor, na hakuna karatasi wewe Kadama una sign ukirudi ofisini. Hiyo ni uongo. Wewe customer akija akikununua kufanya na yeye kazi, tunafanya kazi ya door to door, sio kazi ya kukaa kwa 1 2 years nyumba moja. Kwa hivyo unanunuliwa kama ni mwezi moja, miezi mbili, haipitangi hapo miezi mbili, unless pengine sponsor akupende ndio atarenew contract yako. So hapo ni uongo, nataka kukanusha kwanza madai ambayo Madam Grace aliyatoa jana ya kwamba Anita alipigana na mlinzi. Hiyo ni uongo. Ya pili, mlinzi ni mwanaume. Ni mwanaume. Mpaka wa saa hizi tunataka, kwa sababu Grace alijieleza hapa ya kwamba walipigana na Anita, hata ule mlinzi aliumia akaenda hospitali. Huyo mlinzi ako wapi mpaka saa hizi? Kwa sababu hatujawahi sikia ripoti kuhusu mlinzi ambaye aliumiza Anita. Anita wakati ambapo alitoka kwa boss, alikaa kwa huyo boss, ikawa imebakia siku kadhaa. Ofisi yenyewe inatuambia kwamba ukipata shida tatu kwa mwajiri wako, kataa akurudishe ofisini. Shida ya kwanza ni ukidhulumiwa kimapenzi, hiyo nyumba usikae. Pili, nyumba ambayo unapigwa usikae. Tatu, nyumba ambayo haupewi chakula, kataa urudi ofisini. Kwa hivyo Anita alikosa kupewa chakula siku tatu bila kukula. Hata alijieleza pale hospitali, hope mlisikia hiyo audio, ya kuwa siku tatu bila kukula. Aliambia mwajiri ya kuwa mniregeshe ofisini. Wakati ambapo Anita aliregeshwa, unajua waajiri si rahisi akubali kukuregesha ofisi. Kwa hivyo walikuwa kwa mvuto na bosi wake kumrudisha ofisini. Kurudisha Anita ofisini ilikuwa weekend, which is Friday. Kufika pale nje, Anita alishuka nje ya gari. Mwajiri wa Anita aliita soja pale kwa mlango. Pale kwa mlango akakuja akakaribia gari. Na Anita akatoka ndani ya gari akasimama nje. Akaambia mlinzi, nifungulie nimerudi. Mlinzi alianza kuinsist Anita ya kwamba saizi ni weekend, sifungui mlango, wewe rudi wapi? Rudi na mwajiri wako mpaka Jumapili ndio urudishwe hapa siku ya kazi. Anita aliinsist mimi sirudi kwa huyo mwajiri. Hapo mabishano yalianza. I think kuna audio inaelezea hayo mambo, kile kiliendelea mpaka mwajiri akafanya nini? Akatoa karatasi fulani wakiinsist, imeandikwa na Kiarabu, wakiinsist Anita asign. Anita alikataa kusign kabisa, na huyu mlinzi anajua Kiarabu. Kuna vile waliongea na mwajiri, ndivyo mlinzi alivamia Anita kwa kumpiga pale nje. Chenye kinanishangaza sana, Supervisors huwa wanaishi hostels. Ilikuwa saa ngapi hiyo yenye mpaka mtu anaweza pigwa kiasi ambacho Anita alipigwa pale mlangoni, but walinzi supervisors hawangefungua mlango kuokoa huyu dada, kufikia mpaka dada apigwe, mpaka Anita akaanza kutumia Pampers. Anita alizungushwa shingo, alizungushwa shingo. Unajua mwanamke hawezi pigana na mwanaume jinsi mnajua, na wewe umekaa chakula ya huku Arabuni unakuwa weak, huwezi pigana na mtu mwanaume. Kwa hivyo hiyo ndio shida ilipata Anita. Anita hakuumia kwa Mwarabu, Anita aliumia ofisini. Swali langu likiwa kwa Madam Grace, amejieleza pale akasema ya kwamba sio Waarabu wanatesa. Ndio, Anita hakuteswa kwa Mwarabu. Anita aliumia ofisini na alipigwa na mlinzi, but Madam Grace anageuza ya kwamba walipigana. Anita ni mwanaume ambaye alipigana na mlinzi. Mlinzi alipiga Anita na alimuumiza mpaka Anita akaanza kutumia Pampers. From there Anita alipiga nduru, audio inaeleza kila kitu vile Anita alijieleza. Akapelekwa kwa room, hakuchukuliwa hatua yoyote kujua ameumia ama hakuumia. Huko unapelekwa kwa room na room inafungwa. Kufika usiku, Anita baada ya siku kadhaa maumivu yalizidi Anita mpaka Anita alipelekwa hospitali Jumapili. I think ilikuwa Jumapili, na akiwa ule mgonjwa serious, ule mgonjwa ambapo audio ama video mliiona. Kwa hivyo kama sisi ambao tuko, unajua kuna msemo inasema ikilia inalilia wote. Haki yetu huku tumeona mambo ya Anita, kwa kusema ukweli, Madam Grace, tumevunjika moyo. Penye tumevunjikia moyo, mwezi wa tatu wa nne hapo kuna wadada wengi sana imebidi wakemboi wako nje, ni kwa sababu ya dhuluma ambazo ziko ofisini. Anita, kama dhuluma hazingekuwa ofisi ya Alimdaida, Anita hangefika kiwango hiki ambacho amefika, hangepigwa aumizwe, hangefanyiwa. Saizi Anita tulipanda na yeye ndege akitembea, but amerudi Kenya akiwa kwa wheelchair, which is ni uchungu sana, ni machungu sana hata kwa wale tumebaki huku. Maisha yetu tunafikiria je? Kwa hivyo hatuna ulinzi, hatuna utetezi, hatuna chochote kinaweza tu yani inaweza tulinda huku ni Mungu, kwa sababu Madam Bala anajieleza, Madam Grace anajieleza ya kwamba Anita amekaa huku 2 years, but hiyo ilikuwa mwezi ya mwisho ndio alikuwa anapelekwa wapi? Kwa mwajiri. Which is, madam, nataka kukuambia jambo moja. Ofisi ya Alimdaida mwezi wa tatu wa nne tulilalamika sana, watano tulilalamika sana kwa ofisi ya Kenya na maaudio tukilalamika, watu wanateswa, watu walikuwa wanateswa, watu wanapigwa, akiwemo dada mmoja anaitwa Ruth Juma. Ruth Juma alipigwa sana ofisini mpaka wakamdeport. Saizi alienda Lebanon. Alipigwa sana, tuliingilia kati kama watu wa ofisi moja, kama agent yetu Madam Grace, tuliingilia kati tukaongea na Madam Grace tukamwambia ya kuwa ingilia kati, huyu msichana hakuwa na makosa. Ni masupervisor wa Kenya ambao sina haya kusema hapa ya kwamba wamejifanya hao ndio Waarabu. Mtu anatoka Kenya, hana experience yoyote ya kazi ya nyumba, anakuja direct na anawekwa kuwa supervisor. So mtu ukitoka kwa Mwarabu una shida kama hiyo yenye Anita alikuwa nayo, hawa hawajali kwa sababu hawana experience yoyote ya kazi ya nyumba, hawajui yale mambo wale watu wanaingia kazi ya nyumba wanapitia, hawajui Anita ni nini ilikuwa imefanya wewe utaishi siku 3 bila kukula, na Mwarabu anataka ufanye kazi, una clean nyumba 3 floors, unafanya kila kazi, unapiga pasi, unasimama kupiga pasi na hujakula for 3 days. Muna imagine huyo dada angetoa wapi nguvu? Na hata yeye nia yake haikuwa kupigana, lakini nataka kupinga Madam Grace hapa ya kwamba mambo ya kusema ya kuwa Anita alianza kupigana na soja kwa sababu ya kusign karatasi za sign in, hiyo ni uongo. Hakuna karatasi yoyote tuna sign tukiingia.
Kwa video ya dada Grace ninataka kujibu jambo lingine ambalo ulitamka ya kwamba Anita uko na report, medical report yake ya kuwa yeye ni mgonjwa kifafa. Nataka nikuulize madam, tukiwa kwa process za kuja Saudi Arabia tunapelekwa medical, kila aina ya medical. Ukiwa na shida yoyote au safiri Saudi Arabia, najua mnakubaliana na mimi. Ilikuwaje wewe Madam Grace Muthuma agent usafirisha Anita kuja Saudi Arabia ukijua ya kuwa
It's like she's having a kama kuna issue kidogo ya network, eh? Kama kuna issue kidogo ya network. So the question ni kwamba anauliza Madam Grace kwamba if you knew that Anita alikuwa na condition fulani and this was a medical condition, ilikuwaje akawachilia Anita kutoka hapa Kenya kwenda maeneo za Saudi Arabia if Madam Grace alikuwa anajua totally that this lady had a condition that required medical attention? Unaona? So that is the question that our sister is asking. She's asking. Najua atakuwa narudi hapa. Meanwhile guys, the story of Anita is a bit imeleta gumzo sana kwenye mitandao. Everybody's talking about Anita, everybody's talking about Anita because some of the people feel that kila mtu anaongelea Anita not knowing exactly what is going Anita is going through. Yani Anita is going through. Anita, imagine Anita, when Anita arrived here in Kenya, the first time akitravel kutoka hapa kwenda maeneo za Saudi Arabia, she had a reason why she was traveling to Saudi Arabia, because Anita also had ako na mtoto ambaye yani she needs a special medication and a special care, you see. And mtoto wake pia, you see the kind of situation, ni mtoto ambaye yani ako pale lazima angaliwe na wazazi. So the kind of it was costly, alikuwa anatumia pesa mingi sana na hakuwa na ile pesa sasa, you see. Even the husband alikuwa ni mtu ambaye ana struggle to, unaona ana struggle. So anaitwaje, Anita had to travel to go and look for a job in Saudi Arabia so that ile pesa ambayo alikuwa anapata alikuwa anatuma nyumbani. Guys, first of all, you don't know exactly jinsi ambavyo Anita, yani bwanake Anita alipata kufahamu kwamba Anita yuko kwa hospitali. Imagine the agency ni watu ambao hawakumpigia simu. Nobody from the agency even called Anita. No, nobody from the agency even called the husband to Anita kumwelezea kwamba bibi yako ako na shida ama yuko mahali fulani. You see, nobody from the agency. Au walikuwa hapo kazi yao ni kuangalia tu. Nobody from the agency, and we cannot lie. Nobody from your agency walimpigia simu kumwelezea. What they did ni kwamba walichukua simu ya Anita wakati Anita alikuwa kwa ile, yani you guys, you know the hali maututi, not, it's called the kind of situation alikuwa na. Imagine now when that lady alikuwa kwa hiyo condition, sir, I don't know, one of those people, one of the supervisors decided now to take the simu ya Anita and started scrolling. So wakati alikuwa na scroll akapata Dr. Ayub, wakadhani ni daktari wake Anita, not knowing that huyu daktari ambaye namba Anita alisave hapa, huyu ndiye alikuwa anashughulikia mtoto wake kwa nyumbani, because yule mtoto wake alikuwa anataka special care. You see, Pam is coming back, guys. So alikuwa anataka special care, like, okay, so alikuwa anataka special care, like there is a special medication that huyo mtoto wake Anita alikuwa anahitaji.
I'm sorry, I'm sorry.
Sasa walipiga simu, kupiga simu, kumbe wanapiga simu kwa ile shule ambayo yule mtoto ambaye ako na special need ako, mtoto wake Anita ambaye yuko kwa special need ako, kupiga simu and then hawakupata kucommunicate. So baadaye wakati bwana Anita alikuwa anaenda shule kuconfirm mtoto anaendelea kivipi, now is when now the person like that doctor mwenye alikuwa ni Dr. Ayub ambaye alikuwa ana take care of Anita's mtoto wake Anita, akamwambia, "Hey, kuna mtu amekutafuta hapa, sijui kama umeongea na yeye." Akamuuliza ni nani. So when now is when now the number anapewa namba kutoka ile ya Saudi Arabia, ile namba ilipiga simu, akachukua hiyo namba kupiga. Sasa ndiye anaelezewa, wewe mtoto wako, yani bibi yako kwa hospitali, bibi yako ni mgonjwa kwa ICU. Pam, endelea Pam.
Oh, I'm sorry, nini yangu network yangu ilileta shida kiasi. So mi nilikuwa bado naendelea kusema ya kwamba mi bado naongea na Madam Grace. Anita ni mwenzetu na kama kuna mambo yoyote madam unajaribu ku hide, hakuna ukweli tunao ya kwamba sisi hapa Saudi Arabia ni wewe ulitusafirisha, na wakati ulitusafirisha Anita ni mmoja wetu, na ujue amewacha question mark kwetu sana, na hata mulisikia Anita akisema pale airport ya kuwa asisaidiwe peke yake, asaidie na wale wengine. Ni kwa sababu hakika kampuni ambayo Grace unatuuza ndani ya Almutaida, Grace Almutaida inatumaliza. Grace Almutaida imefanya wasichana ambao tulikuja nao wengi wako nje wamekempoi, wanahangaika hii Saudi Arabia wamekempoi. Ni kwa sababu mtu unaogopa kurudi ofisi kwa sababu kuna ile kitu inaitwa I wish I knew. Anita angejua ya kuwa anarudi ofisini kupatana na mambo kama haya, angekemboi, beta angekemboi, kwa sababu ofisi imekuwa moto kuliko hata kwa Mwarabu. Na hata Madam Grace aoni aibu kusema mnadhulumiwa na Africans. Why usiingilie kati wakati watu wa Kenya wanadhulumiwa na Wakenya wenzao? Kama ni Esther, ni wewe umeweka Esther pale Almutaida. Ule Esther anapeleka watu hospitalini, ni wewe umemuweka hapo. Kwa nini wakati ambapo umesikia complaints, si ati zimeanzia kwa Anita, complaints zilianza mwezi wa pili, na hapo ndipo grupu yangu mimi watu walikemboi, karibu wote wako nje, watu walikemboi kwa sababu mtu hata anaingia inbox yangu ananiambia, Pam, mimi nimeshindwa, nikirudi ofisi nitakatwa mshahara, watanipea punishment, unapigwa kama mtoto. Asubuhi ikifika mnatoa wote mamatres, mnakaa kwa simiti mpaka tena saa 3 ya usiku. Mateso iko Riyadh office, Riyadh office. Nataka nishukuru kuna dada anaitwa Mkenya, anaitwa Dada Jen, ako kwa ofisi ya Almutaida ambayo iko Chida. Huyo dada ni mkarimu sana, ni dada ambaye ningetamani hata akuwe dada wa kusimamia kila kitu kwa kampuni ya Almutaida. Ni dada ambaye anaelewa ule mtu ukitoka kwa boss anakuguide, anataka kujua shida yako. Lakini hata Anita wakati ambapo soja alimuumiza supervisor akiwa Esther mwenye anapeleka Esther na Fei na wengine wote ambao wako Riyadh office, hakuna mtu alichukua hatua ya kujua ya kwamba umeumia. Plus ni kupelekwa kwa room na mfungiwe, hauna simu ufungiwe, mpaka wakati ambapo Anita alianza kuzimia ndio nduru zipigwe ya kuwa mtu anazimia. Hiyo siyo haki Grace. Ulituuza kwa Almutaida, unafanya naye kazi. Kuna wakati mimi mwenyewe nilituma audio kwa ofisi ya Muthuma, nikasema ya kwamba Grace, biashara yako na Almutaida wachana nayo. Almutaida inatesa watu sana, na hiyo wakati ndio watu walikemboi. Mtu anaona beta kemboi aenda ateseke nje ya contract badala ya kuteseka kwa ofisi ya Almutaida. Bado tu una insist kwa life yako kusema ya kwamba hakuna mtu anapigwa. Almutaida inapiga watu, na hiyo authority ambayo unasema ya kwamba kama wewe kama agent wetu ungejitokeza na uweke masharti yako pia wewe pale, sio tu bora umepata pesa, uweke masharti yako pale Almutaida na useme ya kwamba msichana asipomaliza ama kukiwa na issue na msichana, kuna vitu hazifai afanyike, mtu awe na haki yake. Lakini ofisi ambayo Grace Muthuma anatuuza ndani ni zaidi ya jela, ni zaidi ya jela, na ni kama ni hao Waafrika, Esther Fei na supervisor wengine wote, tunaomba watoke. Tunaomba kama ni vizuri Grace ya Anita, kama ungeingilia hii mambo mapema haingefika mahali imefika. Kama ungesikia kilio cha wasichana ambao walikulilia, akiwemo Ruth Juma ambaye alisafirishwa kurudi Kenya.
Ungeingilia kati kujua ukweli, haingefika hapa mahali imefika. Anita hangefika mahali amefika. Kwa hivyo mambo ambayo unasema kwa live ya kwamba Waafrika ndio wanapiga wenzao ni kwa sababu wewe kama ajenti wetu haufuatilii maisha yetu Saudi Arabia, haufuatilii kujua tunaishi namna gani, haufuatilii kujua kampuni ambayo ulituuza ndani, hata kama wewe ulipewa pesa, sisi tunang'ang'ana. Ufuatilie kujua tunaendelea namna gani, which is wrong madam, which is wrong. Ni uchungu sana. Fuatilia maisha ya wasichana ambao unasafirisha kupeleka Saudi Arabia. Mambo ya uongo haitasaidia. Heri hapa ijulikane Anita aliumia, na Anita aliumia kwa mikono ya kampuni, sio ya Mwarabu. Na uingilie kati na ujue, lakini hii mambo unasema ya kotini, tuko tayari. Tuko tayari kusema ukweli madam. Tuko tayari kusema ukweli ni kwa ajili ya haki ya Anita, kwa sababu Anita aliumia akiwa ofisini na anaumia kwa masupervisor, kwa mikono ya watu ambao inafaa wamtake care. Kama Mwarabu ataona Mkenya mwenzako anakudhulumu, Mwarabu atakuheshimu. Mtu unatoka kwa boss unarudi ofisini wenzangu wenye mko live na wote ambao mnawatch hii kitu, mtu unatoka ofisini, pengine umepata kule majanga, lakini unaweza pigwa mbele ya sponsor kofi ama unyaunya ama utukanwe ama udhulumiwe mbele ya sponsor, na wachange msichana mwingine, hawajasolve kile kimekutoa kwa ile nyumba, na wachukue msichana wakufiche kando, wachukue msichana mwingine wapee huyo sponsor saa hiyo saa hiyo aende naye tena. Huyo msichana aende, bado anaenda ku face same same problem tena. Wewe vile umewekwa kando, utakatwa mshahara, utapewa punishment, uoshe ghorofa yote, uoshe hostel zote kutoka juu mpaka chini, punishment mara tatu. Alafu ya pili, ya tatu utakatwa mshahara same same. Ule msichana ata replace wewe, ataenda tena akae huko tena wiki moja ama wiki mbili, bado maisha ni yale yale. Ni kwa sababu ulidharauliwa mbele ya huyo boss, anajua ya kuwa ofisi haikujali, na sio ofisi, supervisor hao ndio wanakufanyia hiyo mambo mbele ya Mwarabu, mbele ya Mwarabu. Unapelekwa tena, huyo akirudi same same atakatwa mshahara, atapewa punishment. Na hiyo yote si ati Grace ajui. Tumekuwa tukituma voice kwa ofisi yetu ya Kenya ya Muthuma Agents, but yote hakuna respond agent wetu Grace Muthuma amechukua. Kwa hivyo mimi ninalaumu Grace kwa kuzembea kujua wasichana ambao alisafirisha kwenda Saudi Arabia wanaendeleaje na kuassume malalamiko ya wasichana ambao alisafirisha ndio imesababisha haya mambo kufika hivi mpaka Anita kurudi Kenya kwa wheelchair, na ambayo ni uchungu kwetu, ambayo ni uchungu sana. Na nalo kukuambia wewe Madam Grace, wewe ni ajenti wangu, nataka kukuambia ya kwamba kama hautachukua jukumu na Alimtaida na mambo ambayo watu wanapitia, ya Anita ni mwanzo tu, ya Anita ni mwanzo tu. Chukua jukumu kama agent, ongea na Waarabu, ongea na Alimtaida Company, waambie ofisi isafishwe, wacha supervisor wote ambao wako kwa hiyo ofisi waende kazi ya nyumba pia, wa experience maisha ambayo wasichana ambao hawamalizi contract wanarudi kama wamepitia, waende kazi hata kama ni miezi 6. Supervisor asikae ofisini zaidi ya miezi 6. Tunaomba supervisor aende kazi ya nyumba pia, ya kuwe na experience ya kujua ile shida wasichana wanapitia kwa manyumba. Tuone kama huyo supervisor atalala siku 3 bila kukula vile Anita alikuwa, na aendelee kuvumilia na kufanya kazi na kuvumilia. Hii pia tunaomba Madam Grace atuambie ni chakula gani, kwa sababu unaweza imagine vile unafanya kazi bila kukula, Unadhulumiwa, unapigwa, lakini unaambiwa uvumilie ni kwa sababu ulinunuliwa kwa contract. Ninaomba sana Madam Grace useme ukweli na uingilie kati, kwa sababu usipojenga ukuta, usipozipa ufa, Soon utajenga ukuta, karibuni utajenga ukuta, tena ukuta kubwa sana. Kwa hivyo Anita, tunahitaji haki ya Anita. Ni kwa sababu Anita alikuja na mimi Saudi akitembea, amerudi Kenya akiwa kwa wheelchair, ambayo ni huzuni sana, ni uchungu sana. Anita ana familia, Anita ana watoto wanamtegemea. Nakumbuka nilikaa na Anita kwa ndege ya kutoka Qatar kufika Saudi. Nilimuuliza Anita, unaniambia ndio unarudi Saudi, unarudi nini? Si ungekaa Kenya? Akaniambia, Pamela, mi narudi Saudi kwa sababu school fees na nina mtoto mlemavu. Nina mtoto mlemavu na maisha ya mtoto mlemavu ni magumu, inabidi nijitume. Si, nikikaa Kenya sitaweza. Sikujua mwenzangu atarudi Kenya kwa wheelchair. Nikiwatch video ya Anita akiwa kwa wheelchair, ninasikia machungu, machungu, machungu. Tarehe ambayo tulishuka na Anita hapa Saudi Arabia, tarehe 27 ndio tarehe ambayo niliona Anita tena akiwa Kenyatta Airport akiwa kwa wheelchair. Madam Grace, unajua hata kama utaficha ukweli, Mungu anajua ukweli. Mungu anajua ukweli. Hata kama Anita ana mabaya fulani, tafadhali justice ya Anita tunadai. Tunadai justice ya Anita. Anita atendewe haki. Anita anategemewa na watoto wake akiwemo mtoto mlemavu. Alikuwa amejituma Saudi Arabia ni kwa ajili ya watoto wake. Tafadhali, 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 ili jambo msilichukulie rahisi hivyo. Na kando na Anita, tumebaki Saudi watu wengi sana. Grace, ingilia kati maisha yetu, monitor maisha ya wasichana ambao unasafirisha. Wacha kuingiza mambo mengi sana kwa issue ya Anita ya kwamba Anita uko na report medical yake ya kuwa anaanguka kifafa. Kwa hivyo wewe unasafirisha watu wagonjwa, wewe unasafirisha wagonjwa Saudi Arabia. Uko na medical report ya kuwa anaanguka kifafa, ilikuwaje akasafiri kuja Saudi Arabia? Hiyo tu ndio maswali yangu. Swali lingine kwa Madam Grace, wakati ulisikia issue ya Anita ulichukua jukumu gani? Nimekusikia kwa life yako ukisema ya kwamba ulituma your son Devi. Nataka nikuulize ya kwamba Devi ni mwanaume ama ni mwanamke? Hata kama ulikuwa na shughuli sana, kwa nini haukutuma mwanamke ambaye atajua ni kwa nini Anita anafungwa Pampers? Devi angeweza kuangalia Anita ajue ni kwa nini anafungwa Pampers. Devi anaweza change Anita Pampers. Hiyo ndio swali nataka kukuuliza. Eh? Na je, wakati ulituma Devi huku alirudi na ripoti gani kule Kenya na ukaridhika ya kuwa Anita ako sawa? Uliridhika na hiyo ripoti ya kuwa Anita ako sawa? Kwa nini? Mbona hata ungetuma? Kuna watu wengi, Shiko nimemsikia. Shiko kwa nini hakukuja kwa hiyo shughuli? Devi alikuja huku akashikana na watu huku na hao masupervisor na wakina Esther, wanasema wasichana wa Kenya ndio vichwa ngumu, wasichana wa Kenya ndio wabaya. Anakuja kuunga watu huku mkono ya kuwa watu Anita ndio mbaya. Hatukatai hata kama ni mbaya. Ukweli ni kwamba Madam Grace, hapa umechoma, hapa umechoma, na ukweli ni wenye tunasema, wacha kuzingiza mambo ya uongo. Hakuna karatasi Anita alikataa kusaini ya sign in. Hakuna karatasi huwa tuna sign tukienda kwa boss na tukirudi ofisini. Jambo la kwanza hilo ni kukataze. La pili, ukweli ni kwamba wasichana wanapigwa na unajua na unaripoti. Tatu, supervisor wenye wako ofisi ya Alimutaida umepata ripoti mara mingi ubadilishe, ndio wanasababisha watu kupigwa. Hiyo pia umeassume, umeona tu hiyo ni mchezo, which is ujua ya kwamba ulituleta Saudi Arabia, lakini watu wanahangaika, na ninajua uko na ripoti ya kuwa wasichana wengi wamekemboi na wajakemboi ni kwa sababu kwa Mwarabu kuna mateso. Mtu hata ukimaliza miezi ambayo customer amekununua miezi 2 ama 3, unaogopa kurudi ofisi Alimutaida, mambo ambayo utakumbana nayo huko. Nimewauliza tu swali, kama Anita angejua ya kuwa anaenda kukumbana kuwa kiwete wa kukaa kwa wheelchair, angekemboi, hangerudi ofisi ya Alimutaida, hangerudi.
Na hiyo kitu imesababisha wasichana wengi wamekemboi, ni kwa sababu wakifikiria mateso na mambo ambayo iko kwa ofisi ambayo Grace Muthuma alituuza ndani inaitwa Alimdaita, na which is ni lazima tu urudishwe huko kwa sababu haukutoka Kenya na contract ya 2 years, umekuja na contract ya door to door. Lazima ile nyumba ilikununua ukimalizana nayo ushindane nayo, utarudishwa ofisi. Umalize contract, pengine ulinunuliwa miezi 2 ama 3, utarudishwa hiyo ofisi. But mateso ambayo iko kwa ofisi ndio ilisababishia Anita hii shida yote. Kwa hivyo Madam Grace, ukweli ni kwamba ofisi ambayo unatuuza ndani, wewe bora umepata pesa, aufuatilii maisha yetu. Watu wanaumia, watu wanaumia, si uongo. Anita amesema watu wanaumia, watu wanaumia. Ukiimagine mambo yenye iko kwa ofisi, unasikia huzuni, unasikia huzuni, unaona hata kwa Mwarabu ni kuzuri, heli iko kwa ofisi ya Alimdaita. Kwa hivyo Madam Grace, wacha kusema mambo yenye haiko. Ukweli ni kuwa watu wanapigwa. Ukweli ni kuwa Anita alipigwa ofisini na soja, na huyo soja we unasema alitepotiwa, mara alilazwa, which is ni uongo. Sisi hata story ya soja tujawahi sikia, tujawahi sikia, tunajua tu Anita alipigwa na hata tujui huyo mtu ako wapi sahi, hatujui. Je, hatua gani kama kampuni ya Alimtaida ilichukua ni kwa ajili ya Anita kuumizwa na huyo ulisema ni Mganda? Ni hatua gani? Wakati ambapo Anita amerudi Kenya kwa wheelchair, ni hatua gani mnachukua? Badala ya kumsaidia inakuwa sasa analaumiwa mpaka anataka kupelekwa kotini. Madam Grace, tuko tayari, tutakuwa hiyo koti hata live. Tuko tayari kwa kila jambo, hata live tutaingia kotini, ni kwa ajili ya kutetea haki zetu. Tuko tayari kuenda kotini. Kama utapeleka Anita kotini, tutatoa ushahidi wetu live kotini, ni kwa sababu ya ukweli. Na haya mambo ninasema kutoka kinywani changu mwangu. Kila mtu anayenijua anajua mimi namcha Mungu, siongezei neno na sipunguzi. Huo ndio ukweli ya mapito ambayo tunapitia na ndio yamesababisha maisha ya dada Anita kufika pale yalipo. Na yote agent wetu Grace anajaribu kuhide. Madam, kubali ukweli na itakuweka huru. Kubali ukweli ikuweke huru. Kubali ukweli ya kwamba hata kama kuna jambo ulikuwa ujui, ni kwa sababu ya wale wasichana ulisafirisha kuja Saudi Arabia, imedhihirika, ingilia kati. Na kama utapeleka Anita hizo threatening ya kuwa Anita anaenda kotini, kama khadama wenye ulisafirisha kuja Saudi Arabia, tuko tayari kutoa ushahidi kotini na ukweli itadhihirika. Kwa hivyo madam, jitokeze na useme ukweli na tusolve hii issue. Na pia sisi wenye tumebaki Saudi Arabia kwa kampuni ambayo ulituuza ndani ya Alimdaita, tujue ya kwamba tuko safe, kwa sababu tunajua sisi wenye uliuza Alimdaita na Kemboi hatuna tofauti, hatuna tofauti. Yale tunapitia, hata afadhali Kemboi anapata mshahara mingi huko nje, hata kama ataenda deportation kurudi nyumbani, lakini si wenye tuko kwa ile contract ulituuza kwa kampuni, tunateseka mpaka ndio huyo Anita amerudi Kenya kwa wheelchair, ambapo ni huzuni sana, huzuni sana, huzuni sana. Madam, ujitokeze na useme ukweli, wacha kusema mambo ya uongo. Mungu anakuona. Ijapokuwa utakuwa na mawakili, ijapokuwa utakuwa na watetezi, Anita ni khadama tu alikuwa amekuja kutafuta. Ijapokuwa utakuwa na pesa, nataka kuhakikishia madam, Mungu ajui aliye na pesa. Mungu ajui tajiri. Mungu anayejua ukweli hajui tajiri na hajui maskini. Atatetea Anita na bado atatutetea hata sisi. Lakini madam, jitokeze kwa media useme ukweli. Madam Grace Muthuma, sema ukweli, wacha kusema uongo. Mungu anakuona na Mungu ajui pesa. Mungu ajui pesa. Tunajua una pesa, umetuuza Saudi, una pesa, lakini Mungu ajui. Mungu ajui pesa. Kila mtu mbele za Mungu ni same. Kwa hivyo haya mambo ninatoa kwa kinywa changu mbele ya Mwenyezi Mungu aliyeniumba. Ninasema ukweli, Madam Grace, ujitokeze na useme ukweli. Wacha kusema uongo. Wacha kusema uongo, Mungu anakuona.
Mubarikiwe sana, mbarikiwe sana, but haki ya Anita itendeke.
Usitoke, usitoke mami, wacha nikusomee requirements ambazo unafaa kutumia as a door-to-door domestic worker. Treat your foreign domestic helpers fairly and equally with dignity and respect. Do not assign domestic helpers any work that may jeopardize their health and safety or human dignity. Do not process passports, identity cards, or any personal property of the foreign domestic helpers. Specify the expected duties required by the workers and as detailed as possible before hiring. The minimum wage is now lower than $400 US, which is 1,500 Saudi Riyal. The domestic helpers shall have one day off every week. Pay the wage agreed upon at the end of every month. Provide the domestic helpers with adequate accommodation and allow them to enjoy rest at least 9 hours every day. You shall grant internet access to your domestic workers, which ensures constant contact with the helperchoice.com team in the need of assistance. So this is what you are supposed to be. This is what your agents are supposed to be doing. And if they are not supposed to do that, they are not supposed to hire you. They are not supposed to hire you. I have said, I, Yvonne Mirimo, do declare that let Madam Grace go to court. We are not barring her to go to court, but we are going to come with full evidence. She has her own evidence.
Yes.
We are going to provide our own evidence. And we will be live.
Yes.
We will be live so that we are able to give testimonies of what is happening. Grace, I've handled so many of your cases. I don't expose so many cases on my TikTok account, on my Facebook account. I don't expose so many cases. Some other cases, I deal with them underwater and we finish with it, and that is it. As long as the girl is safe, I have no problem. I don't need to be paid for me to work, for me to serve Kenyans with humanity. I'm a Kadama, and I'm telling you this, Grace. If you're going to court, know that we are ready to give evidence. We are going also to revive other cases that you never served justice since 2019 up to now.
Yes.
You are so much arrogant. Tafadhali Grace na Esther Kamau, fungeni bar, mshughulikie watoto. Hiyo bar ambayo mlifungua Kiambu, muende mufunge, mukae chini, you concentrate to serve Kenyans.
Okay, guys, there is something I'm forgetting. After doing the footage ambayo nilifanya pale airport, and I was streaming live and I was the only media personality that was there. I hope you guys, watu walikuwa pale, you guys were watching everything, yeah? There is this group of, I don't know, the CIDs, eh?
Yes.
I don't know, DCI, walikuwa DCI, eh? They were there, wakakuja wakaniambia, they were, when you look at that video, I was about to even to play it, wakaniambia eti first of all they had asked Anita, they wanted the, inaitwaje, they wanted the passport of Anita, eh? And then Anita had to call the husband.
Yes.
The husband was still outside. Akamwambia there is these people wananiuliza wanataka passport yangu, wanataka kuninyang'anya passport. Tukaambia Anita, don't give them that passport. Anita sasa venye pia akataka mimi usiwapei passport. Now the moment Anita came out from that exit point ya airport, I was also there and my cameras were always on, yeah. Then I was now recording Anita as Anita was being, anasukumwa akitoka hivi nje, on a wheelchair. Now one of those people tayari ashakuja akanisukuma, they call themselves the DCI, wakakuja wakanisukuma wakaniambia, no, who are you, who are you to this lady, who are you to this lady? And then I told them, my name is Ed Godhiambo, I am a freelancer journalist and I have been following the story of Anita. Now the moment they heard only the word journalist, I don't know walipotelea wapi. I can't lie to you guys, after the moment I just mentioned the word journalist, Mimi si, for real, I can't lie to you. Mimi hao watu is like that is the last moment I saw those two people na wakaenda kabisa. You see? So after that we did an interview and Anita was talking all over the social media and I was streaming live. Some of the people even got the footage from my TikTok page. Now after that, I want to tell you guys I've received a letter. I don't know how I'm going to expose this letter, but to my friend, I'm going to make sure that I show you guys the kind of letter that I receive. I think Yvonne, I shared this letter with you. And there was a lot of messes. Sijui kama huyu mtu aliandika hiyo letter ameenda shule, and they call themselves an advocates. Eh? They're the lawyers, eh? Lawyers for Grace Muthuma. I want to tell you something. Somebody who have gone to school and somebody who have learned law, mtu ambaye amefanya law, yeah? You cannot come there and start addressing me like a lady. Am I a lady? Eti dear madam. Am I a madam? Hmm? The reference, first of all, eti dear madam. And then the other thing ni kwamba instead of writing my real name, ameandika, you saw it. Am I Eric? Eti Eric Odhiambo. My name is Edgar Odhiambo, but it was written Eric Odhiambo. You see? It was written Eric Odhiambo. Alafu again, after that you can akaandika the only thing that I think alipata vizuri, akaandika eti my TikTok, my TikTok username, yeah? Hiyo pekee ndiyo alipata. And now I don't know what these people, imagine you guys, mimi watu mtu anacheza na mimi and then the same same number inaanza kupigia pigia watu they are calling Anita kuambia sijui oh, DCI nini nini. You know guys, vitu zingine mimi huwa sipendi mchezo bwana. This is not the first time.
Let me tell you this, Edgar.
Yeah.
Let me give you an advice of what you're supposed to do.
Yes.
You have the video, you have the footage of what happened at JKIA.
Airport.
You have the case of Anita.
Yeah.
Go with it to the Minister of Foreign Affairs and file a complaint against Grace Muthuma. After there, go to Chambers House and also go to the Ministry of Labor and file a case about Grace Muthuma. You are not going to condone bullshit. Girls have suffered in Saudi Arabia. We have seen girls being beaten. We have seen girls being mistreated. But when Grace is called upon, she's not taking action. Kadama tumechoka. Punda imechoka. If at all Grace is an ex-Kadama, let her use the right protocol for her to address these issues. No matter how much you are transporting thousands of people, today I woke up with 10 cases of girls on my WhatsApp, and trust me not, by around 5, I had already completed those cases and I have satisfied answers. Some of the cases are being sorted out. Some of the cases, I'm still waiting for the investigation to be done so that I can be given a feedback. It is not a matter of us throwing harsh words towards one another. No, we are human beings. We are meant to have errors. But whenever a mistake comes, you're supposed to tell Kenya, this is what is happening. No, my sisters, this isn't, or my daughters, this is not the case. What is happening is ABCD. I've tried to conduct so and so, but she's not taking responsibility. We have had cases of where of the supervisors of Grace Muthuma being called upon, like is indeed in need, and that supervisor will say like, Grace ndio nani? Yeye alikuleta kazi? Ah? Yeye alikuleta kazi ama amekuja kufanya nini? So hawa watu ambao anafunikia, these people she's trying to cover up, that they are the real hyenas who are eating her from underneath.
Yes. Yes.
And by the time she comes to realize all these things, it will be too late. She will have lost her agency, she will have lost her dignity, and she will have nobody whom she can approach and tell, this is what was happening. Grace, wherever you are, I'm your ex-daughter of 2019.
Yes.
Let me tell you this. Try and change your supervisors. These girls are crying. These girls are shedding tears. Most girls are run away. There is a girl who went missing.
For 2 years, 3 months, she's nowhere to be seen. She has never communicated to the family. Where is she? When being asked upon, where is this girl? You're not able to give even the report. Why are you allowing even these girls to be sold from one house to another? Kwani hawa watu wamekuwa ni nyanya ambayo inatoka kwa shamba?
Welcome Rosie, nakuona.
Hii hawa watu wamekuwa watu wale ambao wanatolewa kama nyanya zile zinatolewa kwa shamba zinapelekwa kwa broker, kutoka kwa broker zinaenda kupeleka mpaka market, eh?
Karibu sana. Karibu Rosie.
Ndio zifikie customer.
Yes.
Hapana, be strict. Tell these guys, no, we are going to have this and this and this. If you have been in Saudi Arabia, you can be able to come and sit with your girls or have an interview with your girls. What is happening? Can we have a one-on-one talk so that we can handle these issues as fast as possible? These Kadamas themselves, let me tell you, Grace, these Kadamas themselves, they know how they can assist each other. They know how they can encourage one another. Stop picking relatives, because I know Muthuma Agency is an agency of relatives. Maina ni ndugu yako, Esther ni kazini yako, sijui nani ni nani wako. Tafadhali, umechukua paka wakina Devi watoto wako in the same audience.
Yes. Family company agent.
Wacha kutuchanganya, wacha kutuchanganya.
Ndio anawatuma
Kwani sisi tumekuwa ile omena ile inatoka Kisumu airport, nini Kisumu Victoria, ile ambayo inaweka kwa nini kwa mchanga itoketoke maji.
aache mchezo. Aache mchezo.
Wacha kutuchanganya, Grace.
Grace, aache mchezo.
You have to work on your side, work on your attitude. Na kuambia Grace, funga ile baa ambayo ulifungua Kiambu. You have concentration on these girls.
Fanya kazi.
You cannot run two businesses at the same time. Utauza saa ngapi? Saa ngapi utauza keg? Saa ngapi utashughulikia ule msichana kwa Saudi?
Yalla.
Msichana anateseka, akikupigia wewe uko top. Unashikisha. Saa ile msichana anateseka, wewe uko tu kwa kakegi kako unasukuma tu polepole.
Rosie.
Hautaki stress.
Iko kwa giza.
Saa ngapi will you have even time for you to concentrate on these guys? Hiyo club mnajua mko na pub na Esther Kiambu.
Yes.
Mfunge hiyo pub.
Yes. Ndio Esther anatesa watu huku.
Wako
Ndio Esther.
na club hapo Kiambu.
Ndio Esther huyo huku ndio anafanya mambo huku. Kuna Esther mwenye ameweka supervisor alimtaida watu walali. Esther enda kazi ya nyumba mwenye ako Saudi.
Kwa hivyo
Ni same family ya Muthuma.
Huyu Esther ni kazi, kuna Esther ambaye ni kazini yake ako na agent pale Bazaar Plaza. Msione mimi sijui. Mimi najua mambo ya Grace vizuri.
Ai.
mi hata nimesikia kona klabu saa hii walai.
Alafu saa ngapi uta concentrate? Kenyans, huwezi run, you cannot run, you cannot even kill a bird with two birds with one stone. It can never happen.
Hata hiyo klabu anaweza weka, lakini shida ni ashughulikie wasichana wake.
Atushughulikii kabisa. Tunamlilia lakini
Sasa utashughulikia saa ngapi wasichana kama uko top?
Divert
Unashikisha. Utashughulikia wasichana saa ngapi?
diverse concentration.
This is the time wasichana wanataka wakuwe na one on one talk because they are now free.
tunamwambia
But saizi wewe unashikisha kataska kako vizuri, ukichoma nyama ama una ndizi umechemsha vizuri na kanyama unakula, ukiteremsha vizuri kapombe kako, utashughulikia wasichana saa ngapi?
unaambia Grace nimekatwa saa 1,000. Anakwambia ni kwa picha hivyo, hiyo story imeisha.
That is not fair.
Not fair at all.
Wasichana wako wanaumia, Grace. Grace, where you are, know that your girls are going through a lot. People are going through stress.
I have seen so many girls who have gone home depressed. Team 2019, 2020, 2021, and this is 2022. Hii mambo ya Anita inalipuka tu yenyewe.
Yes. Na bado atajenga ukuta.
Na bado.
Na Kemboi ni wengi and they have inboxed me ni wengi. Mimi kuna mwingine ameniambia anaitwa Esther, ya kwamba not Esther, anaitwa Eva. Aliniambia mimi kwanza, huyo mama mimi sitaki kusikia stori zake. Huyu mama nilimpigia simu nikiwa na shida, akaambia mdosi afunge wifi ndio nisikuwe namsumbua na simu. Grace, be human enough. And these girls have even the wako na evidences zao. They have them. Msichana anafika mara anasema mimi siwezi kaa hapa, wacha ni kemboi, wacha nifanye nini, wacha ni mrife run run.
Ni wengi, ni wengi wameenda.
Hiyo inafaa. Unarudi wanasema wasichana tukiwapeleka huko wamekemboi, wamekemboi. Nani atakaa na hii shida yote huku?
Hakuna.
Nani atakaa? Ukipigia huyu mwanamke simu, hiyo ni shida yako. Nani alikupeleka? Si ni shida yako ilikupeleka huko?
Yeah.
Unarudi unaona afadhali mimi afadhali kutoroka. Ya mbele kuzuri.
Na sisi ni wasichana wake,
For real hawa.
sisi ni wasichana wake.
Kwanza aliblock base
Mimi
ako na shida.
am an ex daughter of Grace of 2019. But nimeona mambo mengi, wasichana wakipitia mambo mengi, wasichana wakipigwa, akina Dominta, akina Yvonne, akina Caro. Kwanza in fact Caro was beaten na Mwarabu, alikuwa anafungiwa kwa room. Ni ile wakati sijui mama alipotea ama ni nini, through to prayers, sijui hata vile aliweza kuchomoka kwa hiyo nyumba, na hivyo ndio alienda na akaenda police station, wakaenda wakampeleka hospitali, wakasema ati oh, tunapeleka kesi kotini nini nini. That lady at long last kwa tu anazungushwa tu kwa hiyo ofisi, alikuja akapoteza bwana yake, bwana yake gari ilikuja ikamgonga akakufa. Kukufa, yes, ako kwa ofisi, wanamwambia tu oh, tuko na kesi, tunataka uende kesi sijui nini nini, mara tunakutafutia nyumba, lakini hapati hata hiyo salary. Akasema wacha niende home, nipatieni exit mimi niende. The sister paid for her return ticket back to Kenya. Fei ndiye alilipia Caro return. Kaenda nyumbani akakaa kidogo, akapewa connection ya kwenda baharini. She went and she's now doing good. And this lady alimconnect to in the family yenye anafanya ndani kazi, and she had to go. Aliniambia ile ambayo niliona kwa ofisi, sitaki hata kusikia jina la.
Wengine tunasikia tu wamekufa, unashtukia msee amekufa, unashindwa mtu amekufa aje, mlikuwa na yeye juzi, mlikuwa na yeye jana, ametoka leo ameenda kwa bosi, unasikia ati nani Christine alikufa, alikufa aje? Unaulizia ulizia hata unaambiwa.
Alikufa aje? Alikufa aje? And what
Watu wa
Ndio maana
na super, unajua mimi what I'm saying is as much as Grace is protecting the supervisors, anajichimbia kaburi lake mwenyewe.
yes. Na hii ni mwanzo tu.
Because tulianza ku raise some issues long time ago in 2019. Emilia alienda bila kumaliza contract. Monica akauzwa kwa nyumba nyingine, sijui kama alienda nyumbani. Rispa naye akawa anafanya kazi, yani alikuwa anapitia hali ngumu, na alipelekwa kule karibu na Yemen. Imagine unapelekwa huko karibu na Yemen kwenye kuna vita. Hao watu wako very heartless. Haya, kuna msichana mwingine alikuwa anaitwa Mary, akarudi kama ako chizi. Jesus,
Yeah.
anapitia stress.
Na si uongo yako hapa hapa.
Huyo msichana alikuwa anaamka,
Choka.
huyo msichana alikuwa anaamka saa 5 am, analala saa 4 usiku na anafanyisha kazi nyumba moja, mbili, tatu.
Hiyo Grace hajui.
Dominta alikuwa anapigwa. Dominta was being beaten.
Hiyo yote Grace haoni. Ndio
Hiyo yote Grace haoni.
kama Grace angesikia mambo ambayo tuliongea kwa ofisi mwezi wa tatu, nikianza kuvoice kwa ofisi ya Muthuma Agents kuhusu Grace, tafadhali watu wanateseka Riyadh main office.
Unajua,
Haya ya Anita yangetokea kama Grace angeingilia kati immediately kuanzia mwezi wa tatu. Tukilia Grace, watu wanapigwa, Grace watu wanateseka. Sasa tukaona Grace hatusaidii. Kuna hata group tuli add Grace ambaye ni ya watu wenye tulisoma hiyo shule yake hiyo Waswa, tukamuadd ili asikie kilio chetu, tukamvoice. Kuna wakati wenzetu walikuwa na shida, kwanza huyu Ruth tulimvoice karibu watu wote kwa group, tukapeana namba, kila mtu amvoice amwambie yenye inaendelea. Grace hakuwahi respond. Grace na hiyo mambo yenye Shiko anasema hapa evidence. Shiko kama anataka evidence akuja kuwe supervisor alimdaita recruitment office kule, ataona evidence na macho yake. Wanajua wanatuuliza evidence na wanajua vizuri unanyang'anywa simu. Ukishanyang'anywa simu, nataka mniambie utarekodi si ni wewe mwenyewe utajua tu evidence ya mambo unapitia, kwa sababu hauna hata simu ya kurekodi, eh?
imagine.
Nyumba ambayo muko imefungwa. Grace mwenyewe hata ukipata nafasi, pengine mmoja alijificha ako na simu moja kule ndani, mumu voice hakuna jibu. Unasikianga Grace amekuja Saudi, Grace ameenda. Sijui Grace anakujanga Saudi kusalimia Waarabu. Nimesikia akijibu sana my Arabic, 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 Africans ndio wanabiti watu. Okay, we ulituuza Waarabu.
If Grace, Pam, if Grace understands Arabic, mbona siongee na Mwarabu asitese msichana, asikose kupatia msichana chakula?
Yes. Hiyo ndio maana yake nasema Grace, haya mambo yamelipuka, na ukweli ni kwamba tunataka haki ya Anita itendeke. Haki ya Anita itendeke ni
He should not he should not run with a piece of information.
kwa sababu kuanzia mwezi wa tatu tunalilia Grace kuhusu mapito ambayo watu wanapitia. Walai, wacha nikuambie saa hii ukisikia mdosi anakuambia hana pesa ya kurenew contract yako, anakurudisha ofisi, ama contract yako imeisha, unaanza kufast na kuomba kuambia Mungu, Mungu, bosi wangu aende tu arenew, bosi wangu aende tu renew contract, kwa sababu unaogopa kwenda kupatana na majanga kama haya. Anita angejua anaenda kukaa kwa wheelchair, hangeenda hiyo ofisi. Na ukweli ni mambo yanafanyika ofisi na yameletea Anita. Ukweli ni kwa naongeza kuambia Grace Muthuma ya kuwa peleka Anita kotini, peleka Anita kotini, hatuogopi hiyo koti, tutatoa ushahidi, kwa sababu ungekuwa uliziba hii mambo kutoka mwezi wa tatu, Anita angerudi Kenya kwa wheelchair, na nilipanda na yeye ndege akitembea, akipanda stairs na miguu zake, saizi alirudi na wheelchair. Grace, Grace, Mungu anakuona.
Na hatukuogopi.
Tukuogopi?
True,
We will give evidences tukiwa hapa live.
true. Branis, Pam na Yvonne, it is quite I mean, naweza sema kwamba first of all, this is the kind of conversation sometimes we need.
Hata aliniki.
Eh? Sometimes we need to clarify and we need to clear the air because saizi naweza ona kwamba most of these are like, I don't know, the bloggers, some of these rumor mongers, the TikTokers, they are coming up with the issues ambazo hata kwanza kwao I add up, you see? They're coming up with stories that hata ukiangalia vizuri they doesn't even add up. Jenga type lazima tuwaongee, mtu tu lazima tuwaongee. Somebody is talking so that he or she get followers, eh? Not knowing the impact of what he or she is really doing. I want to say, mimi wacha niwaambie kitu moja. There is something when you look at the kind of conversation yesterday, I was a bit annoyed because at a certain point when I was on Nelson Muthama interview, Some of these people muted. So, yani, I was muted by the host. Host muted me when I needed that opportunity to ask Grace Muthuma questions, but I was muted. That's also annoyed me, but nikasema ni sawa. If somebody yani amekataa hataki kuingia kwa live ama hataki uzungumze, anajua what the kind alikuwa anajaribu kufanya nini hiyo, but ni sawa. I was muted, but I was not able to really speak or ask Grace Muthuma some of my question that I nilikuwa nimezijiwekea. The other thing, wacha nimwambie kitu moja. I want to say ni kwamba I don't want somebody to give Anita mambo na pressure. You don't need to give Anita pressure. You see? All of these people, hata mimi imagine sasa, that's why sometimes even these people wanafaa kuwa na manager. Now here we don't call about manager hapa. Hapa tunataka mtu anaangalia Anita. Anita is supposed not to be kila saa kwa simu, eh? Those calls that Anita is receiving, watu wakimtishia kwamba we are from DCI, we have been sent, sijui nani nani, Grace and Grace and doing what. Mimi saizi unaona they have just decided to send me a letter. When I look at that letter, mimi si mjinga bana. I'm somebody who have gone to school. I've done a lot of things. I've done my mass communication. I've done my journalism class. Hakuna venye unaweza kuja kuniandikia somebody addressing me. Do I look like a, ati hi madam, yani dear madam, am I a madam?
Ama wali confuse wewe na mimi.
Madam, dear madam. And then TikTok yangu, no, the name pekee, imagine the quote name yangu pekee ya TikTok is the one, yani hiyo ndio ilikuwa like correct name yangu ya TikTok. The other one ni Eric Odhiambo, from Edgar Odhiambo to Eric Odhiambo, you see? These people, wacha niwaambie kitu moja. Mimi, I don't know, like even let me tell you something. You saw what we did today. I don't know if you are live. I decided to expose also other people because when an agent afanyi chenye nafaa, no need of kumtolerate or kumfurahisha 24/7. You're talking about huyu ako sawa. We need to talk about the facts. Eh? Tusinyamaze wakati watu wanaituhitaji. If you have that platform, come and speak out about it. Kuja uongelelee so that everybody get to understand exactly ni nini tunaongelelea, yeah? So as we clear, like as we close our today live stream, I want everybody who participated this akuwe na one word to Anita also, and one word also to agents, and anybody you want to address, you can also address these people, yeah? So I'm going to start with Yvonne.
Thank you so much, Lisa, and we appreciate your work.
Yeah.
We appreciate you risking your life to go to the airport and receive Anita and give us a live coverage of what was happening. Were it not for you, we couldn't know what was exactly happening. God bless you so much, and may He also uplift you. For Anita, I want to wish you a quick recovery, Mommy. It is not easy, but I want you to be a strong woman like never before. Be strong for your children, be strong for your husband. And most importantly, I want to tell you this, ya kwamba don't go for interviews. Unnecessary interviews, don't go for them. I want you to have a time for you to recover. I want you to be composed. We as Team Gulf, we are behind you, and we request when this case goes to the court, we will be live and we will send them all documents they need about Grace Muthuma. And for Grace, you are my ex-mom, but I will tell you that these people you are trying to hide, they are the real hyenas who will turn against you, who are spoiling your name, because were it that these people are able to handle issues of Kadamas who are in your office, who are under your care, then actually we couldn't be here as we are speaking now. Grace, we have referred so many people to you. We never call you to tell you ya kwamba Grace, I have given you so and so, I have referred so and so to your office. No.
You normally give them the number with the office. Go to this floor, you'll find their Esther, you'll find their Grace, you'll find Maina. Go to them, they'll process for you their paperwork and you'll come to Saudi and work. But you have really failed us. You have really failed us terribly. We don't know what is going to happen. Kindly go back to the drawing board and imagine you picked a relative to come and represent Kadamas in Saudi Arabia. They have come to slay. Even their dressing code itself, it raises a lot of alarms. Of the lady, it raises a lot of alarms. So you cannot come and slay around while people's daughters are being mistreated. People's daughters are going through depression. Learn to take people from the society. Learn to empower the society. Do not empower, if you have an opportunity, do not empower your family members. They will bring you down.
No, just a minute. I'm having a call from somebody who is alikuwa anataka sana Anita, mara oh Anita, we want Anita to come, and we decided no, there is no need for Anita. So somebody is calling me here, anataka nimpe Anita. Oh, have you communicated with Anita? There is no interview Anita is going to do. We are the people, we are the managers, we are the security people, we are the directors, yeah, for of Anita. There is no interview Anita is going to do. Yeah, that is just a reminder to most of the people. Yeah. Pam, tukimalizia Pam, tafadhali tukimalizia. I know it's now late.
Okay, kuna dada kwanza hapa Edgar nilitaka ongee. Chanti kwa wapi? Si angetusalimia hata. Amenyamaza tu na mimi ndio nilimuinvite. Chanti, ungetuambia jambo tafadhali.
Just wait for Chanti as we continue. Ama alikuja tukamsahau. Janti ama Chanti?
Chanti. Ananisikia tu. Wapi?
Janti.
Angesema jambo.
Okay. So ama the lady alikuwa anakuja kuja akitoka huyo.
Hayuko?
Janti.
Yes, ameshatoka.
Alikuwa anakuja akitoka, alikuwa anakuja akitoka.
Okay. Okay, so mimi nataka kwanza nikushukuru.
Amerudi, hebu nione. Ako hapa. Nikaa bado hajafika.
Let me leave can.
Chanti kwa
Hajafika.
ha?
Hajafika, amekuja akatoka sijui. Hajafika huyo.
Okay. Okay. Mi kwanza nataka nishukuru Mungu ni kwa ajili yako ndugu Edgar Odhiambo kwa kazi ambayo ulifanya kwa kuriski maisha yako wakati ulikuwa pale airport. Nilikuwa live, nilikuwa nakuona live. Ulifanya kazi mzuri sana. Wacha tu Mungu wa amani akakubariki na akakuinue kwa sababu uliriski maisha yako pale mahali ukiwa peke yako bila ulinzi wowote, but ulijitolea ni kwa ajili ya kupokea dada yetu Anita. Wacha Mungu wa amani akakubariki na akakuinua kutoka kiwango ulicho hadi kiwango kingine, maana yeye ndio mbarikiaji. Sisi tu ni kusema asante, asante, asante sana. Wacha Mungu akubariki. Jambo la pili, nataka bado ninarudi kwa ajenti yangu ambaye ni Grace Muthuma. Madam, agent yako imekuwa agent ya heshima sana, imekuwa agent ambayo inaaminika sana, lakini ni kwa sababu ya wewe kuassume mambo ambayo yanatendeka kidogo kidogo yamefikia makubwa. Mambo ya Anita sio madogo vile unafikiria, ni kwa sababu yamefanya mengi ambayo watu wasichana wanavumilia nayo ambayo unasafirisha Saudi Arabia yamechibuka. Kwa hivyo madam, ujitokeze na uclear the ground, useme ukweli, useme ukweli, ni kwa sababu
Just a minute kidogo tu Gladys.
Saidi
Gladys Mora anasema hapa actually Grace hafanyi poa.
Hata watu wako kwa contract sahii wanaogopa hii ofisi ya Al-Mutahida juu sasa hata wakimaliza contract wataenda wapi? In fact, I have much to say. I am ex Al-Mutahida. Yeah. That is the office in Saudi Arabia that I think ladies are being mistreated that side. Yeah.
Kwa hivyo kitu ninajaribu kuambia Grace ni kwamba ujitokeze na useme ukweli. Uongo ambao unaingilia mambo ya uongo ya kona kona ya kusema oh, sio hivyo, hayatakusaidia. Jitokeze na usaidie watu ambao tumebaki Saudi Arabia. Na kuhusu Anita, tafadhali madam, hatukuombi. Umesema utampeleka kotini. Tuko tayari, peleka kesi kotini. Hatuna pesa, lakini tuna mtetezi ambaye ni Mungu, anajua ukweli na maisha ambayo watu tunapitia kwa ofisi ambayo ulituuza ndani ya Al-Mutahida. But clear the ground, wacha kusema mambo ya uongo. Jambo la pili, shughulikia ofisi ya Al-Mutahida. Supervisor wote ambao wako Al-Mutahida office Riyadh, naongelea main office Riyadh, waende kazi ya Kadama yenye iliwaleta Saudi Arabia. Ofisi ya Riyadh wacha iwe ina change supervisor after 3 months. 3 months supervisor aende kazi, supervisor wageni wakuje. Nikidhani hilo litakusaidia kama utalifuatilia na kulitilia mkazo. Anita, tunahitaji haki ya Anita. Ni kwa sababu Anita anategemewa na familia yake, anategemewa na watoto wake, anategemewa akiwa na mtoto mlemavu. Kwa hivyo tunataka haki ya Anita kwa sababu aliumia kwa mikono ya ofisi ya Al-Mutahida, hakuumia kwa Mwarabu ambapo utatuambia muulize Mwarabu. Na kupitia ofisi ya Al-Mutahida tunauliza wewe, tunahitaji haki ya Anita. Hatuhitaji threatening, hatuhitaji nini, tunataka, tunadai haki ya Anita. Anita atendewe haki. Anita atendewe haki kama ule ulimuuza Saudi Arabia na alikuwa amevipika vita, anamaliza contract na chungu chake kikapasukia mlangoni. Tunataka haki ya Anita. Na kama unaona ya kuwa Anita hahitaji haki, anahitaji kushtakiwa kotini, tena hatuwezi kukataza, peleka Anita kotini, lakini ujue tuko tayari kukua kotini live. So hilo uliweka manani. Na jambo lingine la tatu ambalo nataka kuambia na la mwisho, Grace, wacha kuassume mambo ndogo ndogo, kwa sababu mambo ndogo ndogo ndio yamezaa makubwa. Ungesikia kilio cha wasichana ambao unauza Saudi Arabia, ama ungekuwa unafuatilia ni nini kinaendelea kwa ofisi ya Al-Mutahida, hiyo ofisi ingekuwa na heshima, haingefikia kuletea Anita ulemavu na kupigwa. Na kukiwa na jambo Saudi Arabia, tafadhali, kama hata uko busy kiasi gani, tuma mwanamke. Wale uliuza huku si wanaume, ni huku Kadamas ni wanawake. Mwanamke ataelewa mwanamke mwenzake. Kututumia Devi Saudi Arabia haukusaidia chochote, ni kwa sababu badala sasa ya kusolve kile kitu kilikuwa kimeanza, ndio alikuja kuharibu kabisa. Devi akae ofisini Kenya. Nimemaliza hapo. Ni kwa dada Anita. Anita, ninataka kusema ya kwamba hakuna live zenye atahudhuria. Anita akae atulie. Anita, Tunakuombea kama dada, maombi tumekuwa kwa kesha, tumekuwa tukikuombea.
Okay.
Okay. Na alikusaidia mpaka umerudi Kenya. Ombi letu lilikuwa urudi Kenya ukiwa hai. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Na wadada wote ambao tulishikana mikono ni kwa ajili ya kuombea dada Anita, wacha Mungu wa amani akawabariki na tuendelee kumuombea ili Mungu akaendelee kumtia nguvu wakati huu ambapo ako Kenya, na pia ampe uponyaji wa haraka akatembee mara tena.
Hilo tu ndio ombi langu, na wadada wote ambao tuko Alimtaita, wacha Mungu atutie nguvu tumalize huu mwendo salama. Ni Mungu tu tunategemea, agent hatuna, ofisi hatuna, ni Mungu tu tunategemea tumalize huu mwendo salama. Mbarikiwe sana na muwe na usiku mwema.
Thank you, thank you, thank you. Anaitwa nani huyu? Kuna I want to thank everybody who came and tuned in. I was giving the last remark to everybody who was watching this, and nawaambia kwamba the fight we have started is not ending today, not tomorrow. We have long way to go, and we are not losing hope until we know exactly where this lady atakuwa akiendelea, yani atakuwa akiendelea. So she needs a special treatment as per yeye plus na mtoto wake. Sasa hizi tumejua ni walemavu wawili. You see, so guys, thank you for tuning in. Pam, thank you sana. And Brandes, yani Branis, thank you.
Branis, Branis.
Thank you, thank you, thank you,
Shanti.
thank you,
Okay.
thank you.
Fanis.
Naam.